Amen.
Tayari tumemaliza kumwabudu Mungu,
We're already done worshiping Him.
tunampatia sifa na utukufu,
We glorify Him.
na tunajua kila leo ni yeye peke yake kwa ajili ya maisha yetu.
And we know each day He's only one in our lives.
Hana Mungu mwingine,
We don't have another God.
na yeye hashei utukufu na mtu yeyote,
And He doesn't share His glory.
sababu Biblia inatuambia
Because the Bible is telling us,
tumwabudu yeye tu kila leo.
let's worship Him each day.
Tunasema asante kwa sababu
We say thank you because
iko mwema kwa ajili ya maisha yetu.
He's wonderful and for our lives.
Tunasema kwa karibu kwa dada yetu siku ya leo ya kwanza na tushiriki.
We welcome for our sister.
Aliona ashiriki na sisi siku ya leo.
You see, she'll come today with us.
Basi piga mikono kwa utukufu wa Mungu na kuambia karibu tena na Mungu akubariki.
Clap our hands, say welcome her again.
Kila leo ndugu yangu nakwambia
Each day I tell you,
hakuna kitu kizuri kumpenda Mungu,
there's nothing good like to love God.
na hakuna maisha mazuri ambayo tunaweza kusema tuko nayo kama hatuna Mungu.
And there's no good life without God.
Kila leo nakuwa nakwambia
Each day I tell you,
kulala na kuamka ni mapenzi ya Mungu,
when you sleep and wake up is His grace.
sababu wengine walihitaji kupata siku kama hii,
Because some wanted to have this day,
lakini saa hii wameaga dunia.
but they are dead.
Na penda nikujulishe mtoto wa Mungu
I want to remind you
kitu ya thamani sana katika maisha yako,
something important, very important in your life.
kuwa na muda wa kumpatia Mungu tukufu.
Have a time to glorify God.
Sababu ungelijua ama ukijua ni nini ambayo unayoyapitia
Because if you know, you should know what you're going through.
na kuona unaamuka unafika tena kuwa mzima,
And you sleep and you're here.
ukiona ulinzi ambao Mungu anafanya kwa ajili ya maisha yako,
If you see the protection that He's doing,
utamwona vile Mungu ni wa mzuri sana.
you see how grateful God is.
Nadhani rehema yake ni nyingi kwa ajili yetu,
I think His grace is a lot upon our lives.
sababu alisema tuache magugu na ngano wawote pamoja,
Because He said we should leave other stuff to grow together.
lakini yeye siku moja atakuja kuchukua,
But He will come one day to take it.
na atajua chake kizuri kiko wapi,
And He know what the good one is.
na atajua makapi itaenda wapi.
And He gonna know which the bad one will go.
Lakini ni neema yake tu.
It's His grace.
Tukuwe tunampenda Mungu,
Let love God.
tukuwe tusimpende Mungu, sote anatupatia jua,
Even if we don't love Him, He gave us all the sun.
anatupatia mvua,
He gave us the rain.
anatupatia riziki ya siku.
And He gave us our needs.
Ni Mungu gani huyu tofauti ambaye hana upendeleo?
Which God is this who does not choose?
Ni yeye peke yake aliyekufa kwa ajili ya maisha yetu.
He's the only one who died on the cross for our lives.
Ndio maana neema inakuwa kila leo kwa ajili ya maisha yetu.
That's why we have this grace each day.
Ni kitu ya thamani sana tena sana
It's something very, very important
kumwambia Mungu akuwe anatawala maisha yetu,
to tell God to,
sababu akitutawala katika maisha yetu
because He leads us,
itakuwa kitu ya thamani sana.
it will be very important.
Kuna ulizo moja nilipenda kuiuliza, wanakuwa wanatuuliza sote kila leo,
There's an answer, and there's a question I want to ask,
na nilipenda tuzungumzie hiyo neno siku ya leo.
and I want us to talk about this.
Ukisikia kichwa ya neno natuambia nini?
If you hear the head of the word,
Kwa nini Yesu hakujenga kanisa? Na
why God did not build the church?
hakujenga kanisa kwa wasomaji,
He didn't build the church for those ones who have a higher education.
hakujenga kanisa kwa wale wenye wako na sayansa mingi,
He didn't build the church for those who have high science.
hakujenga kanisa kusema sema hawa ndio walisoma walifanya hivi, yuko na degrees hivi ndio wajenge kwa kanisa.
He didn't build the church because of those ones who have a higher degrees.
Nadhani kuna kitu moja inabidi tunavumbua hapo.
I think there's something we have to find here.
Ukiangalia kazi ya Mungu alifanya,
If you see the work that God was doing,
hakuwahi kuchagua kusema sasa wewe njoo uko na masomo mingi ndio nijenge kanisa juu yako.
He didn't choose if you have a degree so He can build the church for you. Amen.
Hakusema kwa sababu wewe ndio unajua kusoma Biblia ndio nijenge kanisa juu yako.
He didn't say because you know how to read the Bible, I should build the church for you.
Lakini ile ulizo inaweza ikakuwa kila leo katika maisha yetu.
But that question we should ask ourselves.
Kanisa zinasimama na watu wasio wasomi.
The churches who are there for people who didn't even go to school,
Inasimama simamaje?
how come it's working?
Napenda nikupatie jibu, sababu kila leo unakuwa unajiita kusema hauko wa thamani.
I want to give you an answer. Because you always call you, you're not important.
Unafikiri kwa ajili Mungu alikuumba jinsi ulivyo, maana yake kusema hauko wa thamani.
And you see the way God has made you think you're not important.
Lakini nataka nikuambie kama uko wa thamani mbele ya Mungu.
But I want to tell you that you are very important in God.
Juu ya nini?
Why?
Mungu amefanya kanisa kwa wewe ambaye hatukupata degrees.
He has built the church for those one who doesn't have degrees.
Siri ni nini?
What the secret?
Kwa nini Yesu hakupenda kuchagua wanafunzi wake ndivyo?
Why Jesus didn't choose his students?
Alijua ya kwamba huenda angekamata watu wa masomo,
He knew if you could choose those one who have degrees,
wangekamata hiyo masomo wanaanza kumkosoa Mungu.
they could take it and be proud about it.
Sababu sisi wanadamu tunakuwa na kitu moja katika maisha yetu.
Because as human,
Ukijua uko na maisha ya hali yenye iko juu kidogo, unakuwa unaona kama wengine hawafai.
if you see you have a higher life, you see like other people are not, they are nothing. Amen.
Kama unakuwa unawahi unaishi na watu waliosoma,
If you have lived with those people who are higher educated,
wakati anasema lugha ambayo wenyewe haufamie, na ukionesha kusema kama wewe haujui kile kinafanya nini anaongea,
when they say language that you don't understand, and if you show that you don't understand,
yeye anafanya nini, anaenda juu.
they believe that they are going higher.
Lakini Yesu alienda kiroho.
But Jesus entered the spirit,
Na nilipenda nikwambie Yesu ni roho.
and Jesus is a heart.
Juu ya nini ni roho?
Why is a heart?
Aliona akitumia mafikiri ya roho yako, akili yako ama masomo yako, wewe utamkosoa.
He saw if you use your heart, your knowledge, or your education, you're going to come against him. Hallelujah.
Nataka nikufungulie siri.
I want to tell you this secret.
Kila leo nawaambia Bwana anatupatia misingi yenye tunasimama hapo.
Each day I tell you God give us a strong,
Na wakati Mungu anatakuwa anatupatia neno, tuwe wenye kujifunza, tuwe wenye kusimama.
and when God gives us a word, we have to learn. Let's stand up.
Napenda nikuambie siku ya leo, uko mtu wa thamani.
I want to tell you today, you are very important. Hallelujah.
Angelichagua aliyosoma,
If you chose those who are educated, they could come against him.
kesho angemkosoa. Kama vile dunia inatukosea leo.
The way that our world is making us crazy.
Tunasema innovation inaendelea.
We say it's an innovation.
Unataka fasi ya watu uitoe, ukamate robot utie hapo.
You want to remove people, and you want to put robot there.
Toka kuweka misingi ya dunia,
From the beginning,
Yesu alijua ya kwamba sio usomi ndio unafundisha kazi ya Mungu.
God know is not to being educated, is to preach.
Kanisa haiwezi kujengwa kwa wasomi.
The church shouldn't be by education people only.
Kwa nini unajua?
Why he said that?
Acha nikwambie siri ya leo.
I want to tell you the secrets.
Yesu alipenda kuchagua wasiokuwa wasomi
He wanted to choose those who are not educated.
ili wakati Roho wa Mungu anaingia ndani mwako, wewe kama vile unaitwa na Mungu, akugeuze wewe ukosoe ule mwenye masomo makubwa.
So when they had to enter, the way you're called by God, so he can change you and be more educated than those ones. Amen.
Sababu mtu wa masomi ukimwambia kuja nitakuombea na kupatia uponyaji, yeye atakwambia hapana, hakuna uponyaji.
Because someone who's educated, they tell you, come, I'll pray for you. They will tell you, no, there's no healing.
Atakubeba kwenye sayansi.
They're going to bring you in science.
Lakini Yesu yeye anajua ya kwamba ni roho na kila kitu chote kinafanyika nini kwa roho, na inabidi anakamata watu ambao hawafai ili awageuze kuwaonesha wale wanaofikiria wanafaa, kuwaonesha kama Mungu ni mwema.
But Jesus knew he's a heart. And everything goes by heart. And he will take those who are not important, so he can change them to show them that God is alive.
Lakini kwa nini kila leo unajikosoa mwenyewe?
Why you always tell yourself things?
Unasema mimi siwezi.
You see, I cannot do this.
Oh, siwezi.
I can't.
Napenda nikuhakikishie siku ya leo unaweza.
I want to tell you today, you can do it.
Ndio maana Mungu amekuchagua.
That's why God has chosen you.
Ndio maana anakupatia wakati huu unafika hapa.
That's why He's giving you this time to come here.
Sababu wasomi saa hii mahali wako saa hii wanaenda kwenye starehe.
Because those ones who are educated, where they are, they are going to parties.
Sababu mambo tunaishimamisha kazi ya Mungu.
The things that we're doing for the work of God,
Yesu wakati alisimama na kukufa kwa ajili ya dhambi zetu, alikuja kiroho na akasema hivi, usipokuwa kiroho hautaona nini inaendelea.
when Jesus came and died for our sins, He came by heart. And He said this: if you're not a heart, you won't see what is going on. Amen.
Nakuwa namshukuru Mungu sana.
I always thank God.
Toka niliamua kupiga hatua kumfuata Yesu, kila leo Mungu ananifungulia mambo nilikuwa siyajui.
Since I decided to follow Jesus, each day God opened what I did not know.
Na mara nyingi nakuwa nakaa nauliza maisha yangu, ingelikuwa wakati wa mbele ndio nilipata hii neema, kama niko wapi?
And the lot of time I sit, I'll ask my life, if it was before, that's when I had this grace, what should I be?
Mara nyingine Biblia inaniambia, inasema nini?
And another time the Bible tells me this, wait for God's time.
Ngoja muda wa Bwana, sababu wakati muda wa Bwana inafika ndipo utaona makuu yake.
When the God's time comes, that's when you see his wonders.
Nilingoja muda wa Bwana.
I waited for God's time.
Ndio maana wewe na mimi leo tunafika hapa tunasimama.
That's you and I. We are here where we are today.
Wenda wewe haunijui,
You don't know me,
wenda mimi sikufahamie,
or I don't know you.
lakini kwa ule anayenijua
But those one who knows me,
anajua huyo ni nani, anajua ulikuwa nani, na anajua niko nani.
they know who this person is. They know who you were. And they know who I am.
Ndio maana utakuwa unajiuliza kila leo, unasema huyo iko namna gani?
That's why you be asking yourself, so why this person like this?
Haukunijua mbele, lakini unanijua jinsi nilivyo.
You didn't know me before, but you know me how I am.
Amini jinsi nilivyo.
Believe the way I am.
Ile ambayo unaiona iamini, sababu aliyeiona ya mbele atakwambia ushuhuda.
What you see, just believe it. Because people knew me before, they will give you a testimony.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Damu ya Yesu ni kitu ya thamani sana katika maisha yetu.
The blood of Jesus Christ, it's very important in our lives.
Ndio maana Mungu hakujenga kanisa kwa wasomi.
That God didn't build a church for those who are highly educated.
Ndio maana Mungu hakupenda afanye kanisa yake katika hali ya watu wanaendelea.
That's why He didn't build His church. And those people are higher.
Alipenda akamate wanyonge, ili kwa wale wanakuwa wanajiona waone makuu ya Mungu.
He wanted those ones who are down. So those ones who are higher, they can show how big God is.
Alipenda atumie wenye hawajui kusoma, wakati Roho wa Mungu anashuka na Roho Mtakatifu anatabiri, anakufunza wewe ambaye ulisoma.
He wants to show those ones who are don't know. When the Holy Spirit comes, and the Holy Spirit talks and shows you who you do not go to school.
Alichagua sisi ambao hatujui kitu chochote, ili wakati tunaukuwekea mkono na unapokea uponyaji.
He shows us who doesn't know anything. So when you get that grace and you get healed.
Lakini kwa wale hao wanakimbilia kwenye sayansi.
But those ones, they go on science. Hallelujah.
Sisi hatutembee na sayansi, tunatembea na Roho wa Mungu.
As we don't walk by science, we walk by the Holy Spirit.
Ndio maana najua huko wa zamani.
That's why you have to know you are very important.
Kuna kitu moja napenda nikwambie, muangalie mchungaji wake unayekuwa naye, mpe thamani katika kazi anaifanya, sababu Mungu anakuwa na kusudi.
There's something I want to tell you. What the pastor that you have. Respect them, the work they are doing. Because God has His own purpose.
Wachungaji wako wengi, kanisa ziko mingi, huduma ziko mingi.
The pastors are so many. The churches are so many. There's so many things to do.
Wenda wewe unakuwa unasema maisha yangu, mimi nataka mchungaji wangu akuwa kufanya vitu ya hivi, nataka mchungaji wangu akuwa anafanya kitu kenye kiko hivi.
But when you talk about my life, I want my pastor to be doing these things. I want my pastor to be doing this.
Lakini nakwambia sio kwa bure.
I am telling you for nothing.
Mungu alikufanya wewe ukuwe hapa.
God has made you to be here.
Alijua ni hapo ndipo mchungaji wako atakuwa, na ni hapo ndipo utii, na ni hapo ndio muujiza wako itatokea.
He knew where your pastor is going to be. The same time you believe where the miracle going to come from.
Sijui naongea na mtu.
I don't know if I'm talking to somebody. Amen.
Unajua, mara nyingi tunakuwa na imani ya watu wengine.
You know, a lot of time, we have a lot of hope.
Tuende kwenye kikundi iko milioni ya watu, juu kusema kanisa kubwa hii.
When you go to a big group, it means a big church.
Aha, tunaonana watu ni milioni.
We see a million of people.
Tunaona watu wa kusema ndio.
We say yes.
Hapo ndipo Mungu iko.
That's where God is.
Lakini nakuuliza katika roho, mwa wale watu milioni 1, ni kazi gani unafanya katikati yao?
But I'm asking you spiritual. Those millions of people, which work are you doing there? Hallelujah.
Ni nini ambayo unaifanya katika ile milioni ya watu?
What are you doing those millions of people?
Ama unaenda kuwa kama shabiki, unasema kanisa yangu ni hii.
Or just go there and be,
No, unasema mimi nataka mimi niko hapa.
and you say, I just want to be here.
Nilikuwa napenda niingie kanisa hii hiyo.
I don't want to just to go in that church
Mahali huko, kazi gani uko nayo?
where you are. Which work are you doing?
Mahali ungelienda, kazi gani ungelikuwa nayo kule?
Where you could go. Which work are you going to do there?
Bwana alipenda ukue hapa, ili kile kiko ndani yako kitoke kisimame, mkono wa Mungu uonekane.
God wants you to be here. What is inside you can come out, and the hand of God will show. Hallelujah.
Huenda unaweza fikiria utaenda katika hizo kundi milioni lakini utabaki ule ule tu.
You go and think, you go in those millions of people, you remain the same.
Hakuna huduma ambayo utaifanya, hakuna kazi ambayo utaifanya.
There's nothing you do there. There's no work you do there.
Unaingia kanisani kama mshabiki.
You just go there.
Haleluya, amen, amen, amen.
You say hallelujah. You say amen.
Unarudia mtungi mtupu, hakuna.
Amen, amen. But you could go in the same.
Lakini unafika nafasi, neno nashuka, unasikia Roho Mtakatifu anaingia, unasikia moyo inasema yes, neno iko hapa hivi.
But you come, the word comes, and you hear the Holy Spirit. You hear the heart says yes. There's a word here.
Ndio maana hapana kudharau nafasi unaikaa,
That's why where you go, don't take it easy.
hapana dharau kiti hiyo unaikala.
Don't take it easy.
Bwana alijua kwa nini uko pale huo,
God knows why you are here.
anajua kwa ajili uko pale.
He knows why you're here.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Ukisoma katika kitabu ya Mathayo, Mathayo 11:25 mpaka 25 mpaka 26,
You go in the book of Matthew 11:25-26.
inasema nini? Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliyaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndio ilivyopendeza na wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu alikuwa akitembea na wanafunzi,
Jesus was working with his students.
akafika kuuliza wanafunzi, na ninyi mnaniona ni nani?
He asked his students, how do you see me?
Wakajua wewe ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa Maria.
They know you're a child of Maria.
Ndio maana wakati Yesu alianza ujumbe, alienda kwenye wandugu wao, walimkataa, akatoka kaenda.
When God started, he wanted his family, they refused him, and he left.
Walimuona ule nani? Wakaona ule Yesu mtoto wa Yusufu,
He saw Jesus, the child of Joseph.
baba yake mrandambao.
The dad was a carpenter.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ilifika wakati kile kilikuwa ndani ya Yesu kilianza kuchamuka, kikachamka, kikachamka.
The time comes, what was inside him, he starts walking, starts walking, starts walking, and they say that the child of Mary,
Wakaanza sema, si ni yule mtoto wa Maria huyo? Alitoa zile nguvu wapi?
where did he get that strength?
Ametoa uponyaji huyo wapi?
Where is getting that healing? They forgot.
Walisahau, wakaona na macho ya roho.
They just saw the spiritual eyes.
Walikuwa hawana macho ya roho.
They didn't have a spiritual eyes.
Lakini kile kilikuwa ndani ya Yesu, wakati Roho Mtakatifu alishuka, wakaanza ona makuu ya Mungu.
But what is inside you guys? When the Holy Spirit came, it starts showing.
Ile wakati Yesu alikuwa akifanya kazi yake, kulikuwa wasomi,
But when Jesus was walking, there's people who are high educated.
watu walikuwa hapo, lakini hakuchagua hata mtu mmoja.
There were people there. But he didn't choose even one.
Wakati alianza muujiza, akasema, Baba, unanituma, acha nifanye kazi yako, uzidhihirishe kwangu.
When he started doing miracles, he said, God will send me. Let me do your work. May you come.
Ndio maana hivyo hivyo na wewe, wakati unatoka mahali ulikuwa ukitembea njia zisizompendeza Mungu, ulikuwa mwenye kudharauliwa, kila mtu alikuwa anakujua kwa jina lako, lakini wakati ulipiga hatua, utachamuka, unatoka ndani, ile roho ya Mungu itaonekana juu yako.
You the same way. When you live where you were, you were taking bad ways. They were cursing you. Everybody knows by your name. But when you take a step, you change. And the Holy Spirit will show inside you.
Kwa nini itoke ndani mwako?
Why it's going to come out?
Ili wale walio wakifikiria ya kwamba ndio wanafaa,
The people who can, they know they're important.
sio wao ndio wanafaa, lakini ni Bwana aliye mbinguni ndiye anafaa.
Those are not the ones who are very important. It's only God who's very important. Amen.
Uko wa thamani,
You are very important.
uko Wa thamani.
You are very important.
Na kuna kitu ambacho Mungu anatia ndani mwako.
And there's something God has put inside you.
Anataka iko kitu kitoke hapa, kichamuke, ndio njia yako, ndio mlango wako, sababu ni hapa tu ndio utasikilika.
He wants that come so you can start walking. That's your door. Because here where you're going to talk.
Ukitoka unaenda nafasi nyingine hautasikilika.
If you go somewhere else, nobody will know.
Anakutia pale juu usikilike.
He puts you there so he can show.
Ule mwenye alikuwa anakujua jinsi ulikuwa, wakati atakugeuza utaonekana tofauti.
Those one who knows the way you are, when he will change you, you will show difference.
Kisha utukufu wa Mungu utafanya nini?
And his glory will glorify you.
Itaonekana.
Amen.
Akawaambia wanafunzi wake.
He told them, his students,
Yesu akawajibu akasema, Baba nakushukuru, Baba wa mbinguni nakushukuru kwa kuwa mambo hii ambayo tunaifanya siku ya leo uliima wenye hekima, wasomi, lakini ulitupatia sisi watoto wachanga wadogo.
and he said, God, I thank you. Lord of heaven, I thank you. Because thing that we are doing today, you didn't give to those ones, those who are educated, and you give to small children.
Mara ngapi Mungu anatupenda?
How many times God loves us?
Kuna msomi ambaye unaweza fika unamwambia simama hubiri neno la Mungu,
There is a high educated who can just preach.
hatajua wakitokea ni wapi pale.
They all know how to start.
Lakini wakati anasoma kitabu, wakati anaitia preparation yake pale vile, aende apate degree yake, utasikia lugha inaenda.
But when he read a book, when he put a projection there and do his master's, you'll see he'll talk.
Sababu mambo ya roho ni roho.
Because the spiritual man is spiritual.
Yesu ni roho.
God is a heart.
Ndio maana anataka kutumia kama roho.
That's why he wants to use that heart.
Ile roho ifanye nini? Ionekane ndani mwako na itende kazi katika maisha yako.
So that heart can show inside you and do work in your life.
Napenda ujue siku ya leo, hiyo nafasi uko nayo, kuna shabaha ambayo Mungu alituma huko pale.
I want to tell you today, where you are, there's something God wants to do.
Ukifikiria kuko nafasi ingine, hakuna hiyo kitu unakaa hako.
If you know there's something else, the seat where you sit in today, that's the chair that God has prepared for you.
Siku ya leo hiyo ndio kitu Mungu anakutayarishia, na hapo ndiko kutatoka muujiza wako, na hapo ndio kutatoka ushuhuda wako, na hapo ndipo makuu ya Mungu itaonekania.
And there is going to come your miracles. And the death is going to take your testimony. And there God will show himself.
Kwa wale wanaokufikiria
Those ones who are thinking, they will show, they will see.
waone makuu ya Mungu. Mungu hapendi vitu mingi sana.
God doesn't want a lot of things. No.
Hapendi kuchangia utukufu tu.
He just wants to be glorified.
Unajua mara nyingi nakuwa nalia, naona
You know, a lot of time I say,
watu wanajisumbua kwa bure.
people are just battling themselves.
Wanasema mimi ni mimi ni mimi.
They say me.
Lakini Mungu haoni hiyo.
God doesn't see that.
Mungu anaangalia nini iko ndani yako.
He sees what is inside you.
Nini ilitoka ndani mwako.
What is coming inside you.
Anajua kama hauko mtakatifu.
He knows that you're not perfect.
Alijua utaenda utatereza utaanguka.
You know you will go and you fall.
Lakini alisema wakati utatereza, mwambie Bwana unisaidie.
But he said when you fall, tell God to help you.
Nilipiga hatua.
I did this.
Ni kwako tu kupiga hatua.
It's just for you to come.
Na wakati unapiga hatua, kila kitu yote utataka utaikipata.
And when you decide, everything you want, you will get it. Hallelujah.
Unajua mafikiri yetu ya macho ya mwili, tunakuwa tunafikiria tukisema, oh, twende tutafute unabii fasi fulani juu tutabarikiwa.
You know, our own thinking, we know, let's go look for prophecies.
Lakini nakwambia Mungu alikupatia uwezo wa kutabiri kwa ajili ya maisha yako peke yako.
But God has given you that to prophesy for your own life.
Sababu Biblia inasema wakati unaamua kumfuata Yesu Kristo na kumfanya mwokozi wa maisha yako, kila kitu utamuomba atakifanya.
Because the Bible is telling us, when you decide for Jesus Christ and He made you Savior, everything you do, He will do it.
Utaombea wagonjwa watapona.
You pray for sick people and they will be healed.
Ndio maana unajikutana kwa wengine wachungaji siku ya leo, unafika katika maisha niko nayo, nasema nataka nikuwe na nyumba kubwa sana.
There's some pastors, you see they have the house. They say, I want to have a bigger house.
Kesho naanza enda njia pana.
And they start taking bad ways.
Unafika kule, unafikia kesho nakuwa Freemason.
And tomorrow they become Freemasons.
Kesho nakuwa mtu fulani.
And they become different.
Anakuja hivi.
And they become different.
Sasa nafika pale vile naanguka hivi.
When they fail, when they fall, they start falling.
Oh, nasema asante. Lakini unajua huyu asante unampigia ni nani?
But when you say thank you, do you know what you're thinking? Amen.
Amua ndani ya roho yako.
Decide by your own heart.
Piga hatua ndani ya roho yako.
Take a step.
Ukiangalia katika mission ya Yesu, wakati Yesu alianza kazi yake, wanafunzi wachaguliwa waliokuwa watu wa kawaida, ila walifanya maajabu.
If you see the mission of Jesus Christ, when Jesus started his work, his students were just normal, but they were doing wonderful things.
Yesu wakati alipofukuziwa,
When they chased Jesus Christ,
ilifika wakati anafanya kazi, alienda chagula wanafunzi.
he was working. He chose those students.
Ukisikia wanafunzi alichagua wanafunzi gani?
What student did he choose?
Alikutana wavua samaki, alikutana Pita iko kwenye samaki, alikutana wengine wako huko, akakutana huko hivi.
He saw those ones who were fishing. He saw Peter fishing. And saw those ones different ways. And he found different ways.
Hakuna mtu ambaye alikuwa wa thamani wanafunzi wote wa Yesu.
Nobody who was very important than those ones.
Kwa nini Yesu alichagua wale?
But why Jesus chose them?
Sababu alijua ndimo mtatoka chemchemu ya uzima,
Because he knows what's going to come out from him.
na alijua kama humo ndiyo mtatoka neno la kweli,
And he knows where the word is going to come out.
na alijua ya kwamba hapo ndipo atajenga kanisa yake.
And he knows that way he's going to build his church.
Lakini leo wachungaji ambao unayowaona,
But there are a lot of pastors
ambao Roho wa Mungu anaongoza,
that the Holy Spirit is leading.
washirika wao wanakuwa ni mapresident, ni wanini,
The people are the presidents,
matajiri.
rich people.
Unasikia mchungaji anakwambia piga magoti, president anafika anapiga magoti chini yako, unamwombea.
You see, the teacher, the pastor says, kneel down, and the president will kneel down.
Kwa nini?
Why?
Utukufu wa Mungu uliingia ndani mwako.
There's the Holy Spirit inside them.
Vile vile wewe wakati utapiga hatua, sio huyo president tu, sio huyo huyo tajiri tu.
The same way when you take a step, not all those presidents only, not only those rich people.
Mungu hakutupatia maisha sote moja.
He didn't give us the same life.
Angetupatia maisha ya kawaida ya sisi wote pamoja, kama tunakuwa tunauana kama nyama.
If God could give us the same life, we'll be killing each other like animals.
Lakini alitotofautisha, akakutia kungazi ingine, akanitia kungazi ingine, ili wakati atafanya utukufu wake uonekane, na wewe ule wa chini uone makuu ya Mungu, na wewe ule wa juu uone makuu ya Mungu.
But he made a difference. He told you, he gave you this job. And he posed me here. So when you be working, and you who are down show, and you who are higher you show.
Unafikiria ya kwamba ikiwa ulikuwa ukiendea njia zisizompendeza Mungu,
If you're taking bad way, not pleasing God,
unaamua Yesu na unashimama katika Kristo.
and you decide you follow Jesus,
Unajua wale wote ambao ulikuwa unaenda nao wanaona nini?
those one who are behind you,
Hao ndio wanakuwa wa kwanza kukushuhudia.
those are the ones to give testimony.
Wao ndio wa kwanza wanakuwa wanasema huyo mtu amefanya nini, ameokoka.
Those are the ones who are saying this is saved.
Kwa nini wanasema umeokoka?
Why they say become saved?
Sababu ulitoka katika ile mahali na utukufu wanafanya nini?
Because you come out
Wanaipatia Mungu.
and the glory, they glorified God.
Ndio maana unajikutana sasa iko kwenye vikao yao, wanasema huyu haiko mwenzetu tena,
And that was still when they're sitting and they say, oh, this is not made of us.
ameokoka anaenda.
He has chosen God.
Ndio alienda, lakini Biblia ilisema nini?
Yes. He has gone. But the Bible is saying this.
Sio kusema sababu ulienda ndo wachukue, hapana.
Because you have gone, then you can come and let them.
Alisema tukae nao, tukule nao, lakini tusifanane nao.
Say, we must sit with them. They eat with them. But don't be like them. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nakuwa namshukuru Mungu sababu ni mwema.
I thank God each day because He's wonderful.
Wanafunzi ambao waliowachagua walifanya miujiza,
Those students, they were doing miracles.
walikuwa hawako wa thamani,
They were not important,
lakini kupitia Roho
but from the Holy Spirit,
Bwana aliwafanya kuwa, walitikisa dunia mzima, walihubiri injili dunia mzima,
God made them higher. They shake the whole world. They preach the world, the whole world.
dunia mzima.
The whole world.
Injili ambayo tunayosimama tunaihubiri siku ya leo, sio watu wa zamani ndio walio, ni wale ambao waliochaguliwa na Mungu.
The gospel that we're standing up today. Not those people who are important ones. Those who are chosen.
Leo huko mchaguliwa na Mungu, maisha ya kesho Mungu anatayarisha kitu kikubwa mbele yako.
You are chosen by God. Tomorrow is life, God has sent something big.
Simama tu,
Just stand up.
simama na uamue.
Just stand up and decide.
Unasikia kitabu ya Wakorintho wa kwanza mstari wa kwanza 26 mpaka 30 inatuambia nini?
The book of Corinthians 1:26 to 30.
Inasema hivi, verse inasema, maana ndugu zangu, angalieni mwisho wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Unasikia jinsi neno natuambia hapa hivi.
Do you hear how the word is saying?
Angalia ndugu yangu, angalia katika familia, sio wengi katikati yetu wenye cheo,
Check my family. Check in the family. Not all of them who have
Sio wenye cheo ndio aliitwa,
Not those who have leaders who are called,
bali Mungu alichagua mambo mapumbavu.
but God chose. He
Haleluya.
chose those ones who are not important.
Biblia inanishangaza sana. Nakwambia 27 inasema nini? Bali Mungu aliwachagua mambo wapumbavu ya duniani awasaidishe wenye hekima. Maana yake Bwana alichagua wapumbavu akawatia roho wa Mungu.
God chose those ones who are stupid, and He put the Holy Spirit.
Wale ambao walikuwa wakidharauliwa ndiye yeye alichagua jua wafundishe wale walisoma.
Those ones who are not part, He chose those ones so He can teach those ones who are educated. Wow.
Aye mpumbavu tu anaweza saisha mtu aliyesoma.
How come a stupid person can come higher than the one who is educated?
Inawezekana sababu mambo ambayo tunayoongea ni ya kiroho, na usipokuwa na macho ya roho hauwezi elewa.
It can happen because things that we're doing is spiritual. If you don't have spiritual eyes, you cannot understand.
Lakini wakati unakuwa na macho ya roho, utaenda utawazilisha wale wenye shule mingi na watatii.
But when you have spiritual eyes, you will be important. You will tell them and they're going to obey you. Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
28 nasema tena Mungu hii mstari inanifurahisha sana. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avivalishe vile vilivyoko. Donc wewe mwenyewe haukukua kitu, Bwana amekuchagua juu wewe umwombee ule mwenye iko aone makuu ya Mungu.
You were nothing. God chose you. So you can pray for those ones so they can see how big God is.
Angalia wapi Mungu alikutoa ndugu yangu.
Look how where God has brought you from.
Unajua watu wanakuwa wanasema sisi wachungaji hatuna heshima,
You know, a lot of pastors say pastors, they don't have respect.
lakini tuna heshima mingi sana.
We have a lot of respect.
Wakati unapiga hatua unamfuata Yesu, heshima iko mingi sana.
When you decide and follow Jesus, there's a lot of respect.
Ni sababu tu tulifundisha siku zilipita, nikakwambia nabii hana heshima kwao, sababu tunajuana.
It's because they have to tell us a prophet has no place because we know each other.
Ulijua nilizaliwa mnyumba ya udongo, nikabarikiwa, nikafika mahali nipo.
You know, I was born in the, and I've been blessed, and I come the way I am.
Unaona macho ya nje, lakini haone macho ya ndani.
You just see outside. You don't see the inside.
Lakini wakati utatoka, enda fasi nyingine, onesha huduma ambayo Mungu alitia ndani mwako, utashangaa.
But when you come out and go somewhere else, show what you have, you'll be scared.
Utasema kwa jina la Yesu, na unaona watu wanaanguka na hakuna hatua unapiga.
You say, oh, in the name of Jesus, and people will fall.
Tumeiona.
We have seen it.
Kwa nini?
Why?
Sababu wale wanaamini kile kenye kinatoka ndani.
Because those ones, they believe what comes inside.
Ndio maana Biblia inatuambia Mungu wakati Yesu akachagua wale wanyonge ili waende wanyoroshe wale waliokujifikiria.
That's why the Bible is telling God, so he can correct those ones.
Lakini anatuambia pale katika 29 mstari, mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu.
By telling us on 29, whoever will have a body shouldn't be proud.
Wakati unaona vitu hivi vinaweza tokea kwako, hapana kamata fasi ya Mungu.
When you see those things start coming out, don't take God's place.
Kamata, onesha Mungu, sema Mungu asante, utukufu wako ndio nakufikisha.
Show God and say thank Him. And it's by your glory that God, that's why I'm here today.
Toka hapa uende fasi nyingine, useme niko mtumishi fulani natoka katika kanisa fulani, watakukokota kwa kiti ya mbele.
You go somewhere else and you say, I'm a person and I come from this church. They'll put you in the front chair.
Lakini sasa unaingia kwenye Sayuni, unaikaraka pale nyuma, lakini watakwambia unatoka katika Sayuni chache, watakukokota wanakutia mbele.
But when you come to church, you sit on the back. And they come find, they'll brought you in front.
Sababu hiyo ndiyo Mungu anafanya automatic kwa jina.
That's how God does his things automatic.
Wakati utaenda unaona vitu vile vinaanza tokea,
When you start seeing those things,
mpatie Mungu tukufu.
just glorify Him.
Hapana kamata nafasi ya Mungu.
Don't take God's place.
Bali kwa yeye nyinyi mumepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanya kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Hii yote ambayo tunakuwa tunajifunza, tunaye mtu ambaye ametusaidia, ilitoka kwa Baba yetu
All of this whole learning, you have someone who has helped us.
We came from our God,
Na leo roho anaingia ndani mwetu.
and that heart comes inside us.
Roho anaenda ingia ndani mwako.
And the heart is going inside you.
Umtukuze Mungu.
Thank Him.
Sababu Mungu ndiye anafanya nini?
Because He's the only one.
Mungu ndiye anafanya kazi.
He's the only one who's working.
Na utukufu ifanye nini? Imurudilie Mungu.
And the glory glorify Him.
Kuna siri kidogo naenda malizia ujumbe wa siku ya leo.
The secret I want to finish with.
Unajua kuna aina tatu tofauti ya wachaguliwa.
The three things from those one who are chosen.
Sisi wote tunaitwa.
We're all called.
Lakini mimi napenda nikuambie katika uchungaji kuna aina tatu ya kuchaguliwa.
But I want to tell you, being pastors, the three things be called.
Ya kwanza ni kitu gani? Napenda utie katika kichwa.
The first one is this.
Kuchaguliwa kwa ukoo wa kanisa.
To choose and to change the church.
Kuchaguliwa kwa ukoo wa kanisa.
To be chosen the church.
Let's say baba yangu ni mchungaji, mama yangu ni mchungaji, tumeanza kanisa, tunaendelea na kanisa.
My dad is a pastor. My mom is a pastor. We started the church and we continue.
Wakati nafika mwisho nataka sema nachoka, nasema hapana, siwezi acha hii kazi, acha nichague mtu mmoja.
But when I'm about to get tired, say I cannot leave this job. Let's choose another person.
Unaangalia katikati watu, unasema nachagua huyu, njoo afanye nini, akaendelee na kazi ya Mungu.
And you choose a group and say, I have chosen this one. So they can start with the work of God.
Unaona uchungaji, ile ni aina moja ya uchungaji.
You see being a pastor, that's one example.
Aina ya pili ya mchungaji, umekomaa katika kanisa, unafanya kazi ya Mungu katika kanisa, kisha kanisa inasema acha tupatie huyu mtu ofa,
The second one, you have grown the church. You're doing his work in the church. And they say, let's give him an offer.
tumtume kwenye masomo, ili anamaliza masomo anatoka, unarudia na kuwa mchungaji.
They send him to school. When he finished school, and he come back and become a church.
Unaona tofauti ya kwanza?
You see the difference from the one.
Sababu ni ukoo ilikuwa inatawala kanisa.
Because when the church,
Tunasahau kama kanisa ni ya Mungu.
because like the church belongs to God.
Unataka huyo huyo wako ndio akae mahali hapo.
And what do you who belongs to be there?
Ndio maana unaona kanisa tunazikamata kama business private.
That's why we take church as a business.
Tunasema hii ni kazi yetu.
We say this is our work.
Oh, sisi tulianza.
We started.
Lakini Biblia inatuambia hivi, anatupatia neno, kazi ni yake.
But the Bible is telling us, He gave us the words. It's His work.
Wa pili, unakomaa katika uchungaji.
When you grow in the church,
Kanisa inakusaidia, unaenda unasoma.
and the church help you,
Kesho wanasema kuja ukae hapa.
and they say, come and sit here now.
Unakaa pale sababu kanisa ilikuwa pale vile.
You sit there because the church was there for you.
Unafikiria wakati unakaa ndani ya kanisa ambao umekutana imekomaa, utakuwa umekomaa kiroho.
When you sit in the church, that you've been grown, are you going to be grown spiritual?
Ulizikutana pesa ziko hapo, ulikutana salary iko pale vile, ulijua kusema haya ili ilikuwa tulitengeneza.
You found man there, you found the salary there, and you say they have prepared it.
Hautakuwa na muda wa kumulilia Mungu, sababu ni vitu unaviingia, unajikutana, unaiona kama ni kawaida.
You won't have time to cry to God because you found those one already there. You see, it's the normal.
Toa cha kumi unakula, toa sadaka unakula, unafanya vitu ambavyo hujui.
They give you they gave you, they give the offering, you just eat. You do things that you don't know.
Lakini kuna kundi ya mwisho ya tatu ambayo unachaguliwa na Mungu kuwa na maono ya kufanya kazi ya Mungu.
But it's the last one, you're chosen by God to show the work of God.
Wakati unaona maono ya kufanya kazi ya Mungu, muda wako ni wa kufika chini, unaomba Mungu, sababu maono ambayo unaipata hauna finance, hauna kitu yoyote, lakini unajisikia kuenda katika kazi ya Mungu, unajisikia kuanza misingi ya kazi ya Mungu.
When you have that to do the work of God, your time will come to come down, and you pray. Because that vision that you have, you don't have finance, you don't have anything, but you feel to work for Him. You feel to start those foundations.
Unafikiri mchungaji kama huyu atakuwa analelewa kama wachungaji wengine?
Is that pastor going to be the same like the other ones?
Haitawezekana.
It won't be the same.
Ndio maana tunasema kwako wewe ambaye Mungu alikupatia maono, uko mtu wa thamani, sababu unatoka na kitu ambayo unaona, na hiyo maono ambayo unaona,
That was telling you that God has given you the vision. You are very important because it comes with something that you see. And the vision that you have,
nyota yako iko mbele huko.
your star is behind, in front.
Utajikaza, simama.
You will stand up.
Utaomba na kufunga,
You pray and fast.
na wakati utaanza vuo la matunda,
And when you start recollecting fruits,
haiko wewe ndio utakula matunda,
it's not you gonna eat those fruits.
wewe unakuwa martiri wa kazi ya Mungu.
You're gonna be the one who started.
Na wale ndio Biblia inatuambia watakuwa wa kwanza kupanda taji.
And those are the ones who the Bible is telling us, they will become first.
Tuko hapa tunatengeneza njia,
We are here preparing the way.
tunatia misingi kamili.
We're putting foundation.
Wewe ndio mchungaji wa kesho hapa, wewe ndio mwimbaji mkuu wa kesho, wewe ndio utakayefanya kazi kesho hapa.
You are the pastor of tomorrow. You are the singer of tomorrow. You are the one who's going to work tomorrow here.
Ndio maana nakuambia hii ambayo tunaendelea kuipitia kila leo, miaka itakuya mbele hautaipitia.
That's what I'm telling you. What we are going through each day, the year will come, you won't pass.
Simama,
Stand up
ambia Mungu akusaidie, akupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo.
and tell the Lord to help you. May He give you the good end at the beginning.
Bwana tusaidie.
Amen. May the Lord help us.
Napenda nikuambie siku ya leo, ndugu yangu, uko mtu wa thamani.
I want to tell you today, you are a very important person.
Bwana amekuchagua ili tuwaoneshe wasomi ya kwamba Roho wa Mungu iko ndani yetu.
God has chosen you so He can show those educated that the Holy Spirit is inside us.
Na mimi naomba siku ya leo, kama vile maandiko inasema, ule Roho ashuke ndani yako siku ya leo, asimame akuonekanie katika kazi yote, katika mafikiri yote, katika kila kazi utagusa.
And I'm praying today, the way the Word is saying, the Holy Spirit, may He come inside you today. May He stand up and show Himself in the work, in all your work, in all your thinking, in each thing that you're going to do.
Roho ashuke akutendee mema, akuonekanie, akutendee miujiza.
May the Holy Spirit come and show Himself. May He show Himself and may He do miracles.
Na nakuamini ya kweli kweli, kama vile mbingu inasikia, atakutendea mema.
And believe, believe the way the world sings, and He will do it.
Na kesho utakuwa mshuhuda, na kesho atasema dada huyo, na kesho atasema kaka huyo, na kesho atasema njoo huyo, itabaki njoo huyo, na utukufu inafanya nini?
And tomorrow we're going to testify. And tomorrow they're going to say, and they say this brother, and they say this person is going to say sorry.
Narudilia Mungu.
And the glory to God.
Naomba neno la siku ya leo ibaki juu ya maisha yako na ikutendee mema katika uwezo wa jina la Yesu.
May this words in your lives and do miracles. In Jesus' name.
Let's say amen.
Amen.